Naweza kutambua, tukubaliane. Kwa mfano kama ni infrastructure, mabarabara, na reli na kadhalika, serikali ya Jubilee imejiandaa vilivyo. Tunaweza bishana kama ilikuwa kwa bei ambayo ni sawa ama si sawa, lakini ukweli wa mambo, infrastructure imewekwa. Lakini sasa kile tungependa kuona ni kwamba Wakenya wanatumia vipi hiyo infrastructure. Hatutaki kuona barabara, lakini hatuna wafanyabiashara ama wakulima ambao mazao yao yanatoka kwa mashamba na kuelekea kwa soko, ikiwa ni soko ya humu nchini ama ni soko ya ng'ambo, nchi za ng'ambo ama nchi za kigeni. Kwa hivyo sasa ni lazima sasa tuanze kujiuliza tutafanyaje ili uchumi wetu uwe bora na Wakenya wapate pesa mfukoni. Nikisema pesa mfukoni, nataka mazao yaongezeke, wapate rasilimali zaidi na wapate pesa zaidi. Kwa hivyo kuna mipangilio ambayo mimi ningependa kulenga. Ningependa kuhakikisha kwamba hii deni ambalo linatushika koo kama Wakenya. Mimi huchekesha watu, lakini ni ukweli. Mimi nasema deni la umma kule juu serikali inafulizwa na madeni makubwa makubwa za nchi za kitaifa. Na hapa chini mwananchi wa kawaida naye anagongwa na fuliza yetu ya kawaida. So, juzi umeona 1.2 billion zinakopwa kila siku. Kuria, nikikwambia wewe nataka nikurishie kitu kidogo kwa simu yako, unaniambia atirere we Macharia botige, ngoja nikupatie namba ingine, kwa sababu ile fuliza inafanya nini? Ina deni. Kwa hivyo kuna kile tunaita household debt. Household debt, deni lile kubwa la kitaifa sasa limeanza kuingilia kule kwa nyumba, na sasa household debt zinaanza kukua juu. Kwa hivyo mwananchi hawezi kusave na mwananchi hawezi kujimudu. Kwa hivyo ni lazima tuwe na sera ambazo tutasaidia wafanyabiashara na wakulima ili waanze kupata faida zaidi kutokana na jasho lao. Kwa hivyo lengo langu kubwa ni mambo ya uchumi. Alafu tuhakikishe tena sekta zingine za afya, elimu, tunazidi tena kuziangalia vilivyo na tupigane na ufisadi. Kwa hivyo hii ndio ajenda ambayo mimi ningependa kuwa nayo katika taifa letu. Lakini sisi kwa ANC tunajipanga. Sasa kwa sababu kuna deadlines za IEBC. Kwa hivyo tunatengeneza nomination rules zetu ili tukisubmit tuwe tumetekeleza deadlines za IEBC. Na sisi tunataka wanachama wetu wazidi kuzungumza na wenzetu ili tuwapate. Hata wale wanapata shida, kama kuna wale wanapata shida kutoka kwa vyama vingine, sisi kwa ANC tunajipanga na tutawakaribisha na tutazungumza nao na watapata kwamba kuna mpangilio wa kutosha katika chama cha ANC ili vijana na wale ambao wanataka kuingia kwa siasa, hata wakina mama na wale wenye walemavu watakuwa na nafasi nzuri katika chama cha ANC. Kusema ukweli, etiquette ama heshima ya kisiasa tukienda mbele, ni lazima sasa tuanze kuangalia principles ambazo tutatumia, kwa sababu kama hauwezi kusikizana, hamwezi kusikizana kwa sera na nini. Na tumewahi kuona haya yakitendeka hapa awali. Tuliwahi kuona kwa mfano wakati mmoja katika serikali ya Moi, wakati Rais mstaafu Mwai Kibaki alikuwa anataka kusimama kwa uchaguzi na kuunda chama chake, alijiuzulu na akaunda chama cha DP. Tushawahi kuona hayo. Kwa hivyo sasa hapa ndio sisi tunashangaa mbona mtu hawezi kusema basi, kwa sababu sasa mimi lengo langu nimeona si hatusikizani, afadhali nijiuzulu na kila mtu ajue kwamba anaenda kujenga chama fulani, alafu atembee na hiyo chama. Yeah.
Lakini ukitumia nafasi za serikali, pesa za serikali, vifaa vya serikali, maafisa wa polisi, kila kitu cha serikali, alafu nasema lakini sisikizani, naenda, nitazidi kupata zile benefits, lakini kupiga kelele. Hii ni tofauti bwana. Na nilisema kuna siasa ya ajabu ambayo inatendeka katika taifa letu. Ukweli wa mambo, ikiwa mumechaguliwa kwa tikiti moja na ikiwa mkubwa wako na wewe hausikizani, badala ya kuingia kwa tuseme kereketo ama ili mchecheto wa kurushiana maneno, kama wewe unaona kwamba sera ama mwelekeo wa mkubwa wako haukupendezi, basi ni jukumu lako kusema kwamba basi wacha nijiondoe ili nafasi ipatikane kwa mwingine na waendelee. Kwa hivyo lakini katika, sijui kama ni bara la Afrika tu ama katika Kenya, kulingana na katiba yetu, inaonekana kuna ile hali ya wanasiasa kulalamika, lakini hawataki kujiondoa. Kwa hivyo kama ingekuwa demokrasia ama vile sisi tunavyojua siasa, ni vizuri kama angesema basi kwa sababu hatusikizani, wacha nijiuzulu. Nadhani wanasiasa wa Mount Kenya wanataka wasikize kila mtu, kwa sababu huenda, sijui, lakini kwa wakati huu huenda labda eneo la Mlima Kenya halitatoa presidential candidate tukielekea 2022, lakini sijui kwa sababu bado kuna nafasi. Kwa hivyo nadhani kile wanafanya, wanataka wasikize wanasiasa wengine, kwa sababu kwa mfano sisi katika eneo la magharibi tumewahi kusikiza sera za Mwai Kibaki, kama ni Mzee Moi, kama ni Uhuru Kenyatta, kama ni Raila. Tumepata hiyo nafasi na watu wamewasikiza, alafu hatimaye wanaamua kwamba wanataka wapigie nani kura. Kwa hivyo lile linalotendeka katika Mlima Kenya ni la kawaida. Tofauti tu ni kwamba labda yule mgombea kiti ambaye unajua wamekuwa wakizoea personality wa uzito, kama ni Mwai Kibaki, kama ni Matiba, kama ni Uhuru, kujitokeza na kusema anataka. Labda kwa wakati huu kuna hilo pengo ambalo linaonekana katika eneo hiyo, na ndio kwa sababu labda wanatulia na kutumia strategy ama mbinu tofauti na kusema wacha tusikize wengine kwanza kabla hatujaamua vile tunavyotaka. Lakini mimi ningependa tu kuambia nitazidi kuwashawishi, nitazidi kusharia kama Macharia, ili tuone kama tutaweza pata partnership na wao. Ndio.